Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Furaha Kairo Chamba, ni mtumishi wa Mungu ambaye ninawaletea ujumbe wa neno la Mungu. Na kabla sijaleta ujumbe wa neno la Mungu, nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu uliye mwema, asante Bwana Yesu kwa neema yako na kibali chako cha Roho Mtakatifu. Ninaangusha kila mawazo na ngome zote za yule mwovu adui shetani. Ninaalika nguvu yako yenye uweza na mamlaka ikaniongoze, e Bwana, kwenye fundisho hili la neno lako. Nguvu yako yenye uweza na mamlaka pia ikaambatane na kila atakayesikiliza ujumbe huu, katika jina lako kuu takatifu Yesu Kristo, wote tuseme amen. Ujumbe wa neno la Mungu ambao utatuongoza ni Yohana Mtakatifu sura ya 5 kuanzia mstari wa 2 hadi mstari wa 9. Yohana sura ya 5 mstari wa 2 hadi mstari wa 9. Maneno ya Mungu yanasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matayo matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na hao waliopoza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka kaingia katika ile birika na atakaye na kuyatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wake wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyo amelala na akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda na akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni habari njema ambazo zinamuelezea Yesu Kristo ambaye wakati yuko duniani anahubiri habari njema, anatangaza uweza wake. Biblia inatueleza kwamba Yesu alikuwa anahubiri Injili, alikuwa anateremka kwenda kwenye mabonde, lakini alikuwa anatembea anapita mpaka kwenye maziwa wanamovua samaki, lakini pia alikuwa anapandisha kwenda mpaka kwenye masoko ya watu, lakini mpaka alikuwa anaingia kwenye masinagogi na kwenye mahekalu. Alikuwa anaenda kupeleka habari njema kwamba watu waweze kubadilika mtazamo, waache kuiabudu miungu mingine, bali wamgeukie yeye kuwa ni Bwana na Mwokozi. Na maandiko yanaeleza kwamba wakati anahubiri habari njema, anatembea kwenda huku na huku, ndipo alipoanza kujieleza kwa watu wengi ya kwamba yeye ni tabibu, ya kwamba yeye anaponya, yeye anaokoa, yeye ni Alfa na Omega, alafu yeye ni mwanzo na mwisho. Ndipo Biblia inatueleza kwamba wakati anapandisha kwenda Yerusalemu, na wakati anapanda kwenda pale Yerusalemu, palikuwa na birika ambayo ilikuwa inaitwa Bethesda. Ilikuwa na matayo matano. Ndani yake ndimo walipokuwepo wamelala wenye shida mbalimbali. Walikuwa wamelala vipofu, walikuwa wamelala viziwi, walikuwa wamelala viwete, waliokuwa wanasubiri. Kuna wakati ambapo malaika anatoka juu anaenda kujichovya kwenye yale maji yaliyokuwa kwenye birika. Akijichovya kwenye yale maji, yule malaika anapoondoka, maana yake yule ambaye ni mgonjwa yuko mahali pale, akiwa wa kwanza kutumbukia kwenye birika, alikuwa anapokea uponyaji kwenye mwili wake. Biblia inasema ya kwamba wakati wale vipofu na viwete wako mahali pale, Biblia inasema ya kwamba alikuwepo na mtu ambaye alikuwa ni mdhaifu. Sasa sijajua Biblia inaposema alikuwa na udhaifu, kwamba alikuwa na udhaifu wa namna gani. Maana yake kama Biblia inasema walikuwepo vipofu, Walikuwepo viwete, walikuwepo viziwi. Inasema alikuwepo na mtu ambaye alikuwa ni mdhaifu. Ina maana udhaifu wake ulikuweje? Hebu tujiulize mimi na wewe, ule udhaifu ulikuweje? Kama Biblia inasema vipofu tunaona kama ni wadhaifu. Kama Biblia inasema walikuwepo viziwi na viwete ambao tunawaona ni wadhaifu. Lakini pia Biblia inaeleza kwamba alikuwepo na mtu ambaye alikuwa ni mdhaifu. Sasa udhaifu wake ulikuweje? Na alikuwa amekaa miaka mingi pale. Amekaa miaka 38. Watu wamefika mahali wamemkatia na tamaa, lakini anashinda kwenye birika pale. Amekaa kwenye hali ya mateso, amekaa kwenye hali ya kuhangaika. Hana mtu wa kumtumbukiza kwenye lile birika. Biblia inasema wakati Yesu anamkuta yule mtu, anamuuliza swali, unataka kuwa mzima? Yule mtu anasema sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Sikiliza ndugu yangu, Yesu hajamuuliza kwamba unataka nikutumbukize kwenye birika. Anamwambia unataka kuwa mzima. Ni sawa na mtu anakwambia wewe unataka kusoma shule, anakwambia unataka usome shule, unasema sina mtu wa kunilipia ada. Maanake yule mtu amekaa kwenye hali ya mateso, alikuwa hajui kwamba anayezungumza naye ni nani, kwamba anayemsemesha mahali pale ni nani. Kumbe anayemsemesha mahali pale ndiyo uzima, kumbe anayemsemesha mahali pale ndiye anayeokoa, kumbe anayemsemesha eneo lile pale ndiye uzima wetu. Yule mtu alikuwa hajui kama anaongea na suluhisho la matatizo. Amekaa miaka 38, umri wa mtu mzima, miaka 38. Amekaa kwenye mateso, amekaa kwenye hali ya kuhangaika, amekaa kwenye hali ya masononeko, hawezi kulima, hawezi kufungua duka. Yawezekana hakuwa na mikono, yawezekana hakuwa na miguu, maana alikuwa hawezi kujitupia mwenyewe kwenye birika. Lakini Yesu anamuuliza, unataka kuwa mzima? Yesu alipomwambia unataka kuwa mzima, anaposema sina mtu wa kunitia birikani, Yesu anamwambia jitwike godoro lako uende. Maana yake liko godoro ambalo walikuwa wamemwekea pale kwenye birika, kwamba yawezekana naweza kalala sehemu ambapo panamminya sana, maana nakaa masaa mengi eneo lile pale, maana yake toka asubuhi mpaka jioni amekaa kwenye hali ya kuhangaika, amekaa kwenye hali ya mateso. Ninachompenda Yesu, ninachompenda mfalme, ninachompenda jemedari wa vita ni wa huruma mno mwe. Ninachompenda Yesu, anawatoa watu kwenye mateso, anawatoa watu kwenye hali ya kuhangaika, kwenye hali ya masononeko. Watu wanaweza wakakukatia tamaa, jamii kubwa inaweza ikakukatia tamaa. Ninachompenda Yesu, anawatoa watu kwenye matope, na ndio maana ametuinua na sisi tunahubiri habari njema. Lakini alikotutoa, ndugu yangu, nikitaka nikwambie ni neema yake tu. Haleluya, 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 haleluya. Anamwambia jitwike godoro lako uende. Amekaa miaka 38, anamwambia jitwike godoro lako. Sikiliza ndugu yangu, kilichokuwa kinamtesa ni udhaifu, kilichokuwa kinamhangaisha ni pepo la udhaifu lilokuwa ndani yake. Nataka nikwambie baba yangu, pepo la udhaifu ni hatari sana. Linatesa wasomi, linatesa wasiosoma, linatesa matajiri, linatesa masikini, linatesa wanene, linatesa wembamba, linatesa wafupi, linawatesa warefu. Wanaolishinda pepo la udhaifu ni wale walio na nguvu ya Yesu, ni wale waliokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Hao ndio wana uwezo wa kulishinda pepo la udhaifu. Haleluya, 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 haleluya. Pepo la udhaifu limeua watu wengi, limeua wasomi, limeua hata wazuri, limeua hata tuliokuwa tunawategemea. Wanaolishinda pepo la udhaifu ni wale walio na nguvu ya Mungu, ni wale waliojikana nafsi zao, Hao ndio wanalishinda pepo la udhaifu. Waliosema dunia hatukupendi, wasioipenda sana miili yao, wanaojua kwamba hata kuishi kwao ni kwa ajili ya Kristo aliye juu. Hao ndio wameshinda, hao ndio ambao wanaishinda pepo la udhaifu. Pepo la udhaifu ni hatari sana, linatesa hata wasomi, linatesa hata wanandoa, linatesa hata wasio na ndoa. Wanaolishinda lazima uokoke, wanaolishinda lazima uwe na nguvu ya Mungu ndani yako. Baba mmoja alikuwa amesoma sana, alikuwa anafundisha chuo kikuu, alikuwa ameoa mke mmoja mzuri sana wa sura, alikuwa amenunua gari zuri la kifahari yule baba. Lakini ndani ya familia yake, mke wake pamoja na uzuri wa sura, lakini alikuwa na pepo la udhaifu ndani yake. Yule baba na mke wake, kufuatana kwamba walikuwa na mali nyingi, wakatafuta binti wa kazi. Walipomtafuta binti wa kazi, yule baba anapotoka kazini anafika nyumbani, mama amekaa sebuleni kwenye kochi, anamchukua binti yake wa kazi. Yule binti alikuwa anaita Sifa. Yule mama anamuita binti yake, anasema, we Sifa, naomba ukampokee baba yako. Yule binti anatoka nje anaenda kumpokea baba yake. Anapoteremka kwenye gari, yule binti anapigana magoti, anapokea mzigo. Kama ameleta ni sukari, kama ameleta ni chumvi, kama ameleta ni nini, anapokea, anapeleka ndani, anaziweka pale sebuleni kwenye meza. Yule baba akishuka kwenye gari anaingia sebuleni, anabeba vile vitu mezani pale, anavipeleka chumbani. Yule mama anahangaika na TV, yule mama anahangaika na season. Wakaendelea na maisha hayo. Wana gari nzuri, wana nyumba nzuri, wana pesa nyingi. Yule mama akajua kwa sababu huyu ni mume wangu, hawezi kutoka nje ya ndoa. Nataka nikwambie, pepo la udhaifu linavyotesa ndoa za watu, pepo la udhaifu linavyotesa vijana, pepo la udhaifu linavyotesa wasomi, pepo la udhaifu linavyowatesa mabinti. Nataka nikwambie unisikilize. Yule baba kadri siku zilivyoendelea kwenda, akifika na mizigo pale nyumbani, mama akaendelea na tabia hiyo hiyo. We Sifa, anaenda kampokee baba yako. We Sifa, anaenda kampokee baba yako. Yule Sifa anaenda kumpokea baba yake, anapeleka vitu ndani. Kadri siku zilivyoendelea mbele, yule mtoto akaendelea kukua, ni house girl lakini anaendelea kukua. Yule baba akaanza kufikiria moyoni mwake, hivi toka nimemuoa mke wangu huyu, toka alivyokuwa anapiga magoti kipindi tunafunga harusi naye, mbona siku hizi anacheza sana na mitandao? Mbona siku hizi anacheza sana kwenye runinga? Mbona siku hizi anahangaika sana na season? Yule mama amekamatwa na pepo la udhaifu, limekamata moyo wake. Alipofika mahali wakati yule mama ametoka, yule baba akamwita yule binti.